Hali ya ukavu, mtazamaji, itaendelea kushuhudiwa katika maeneo mengi ya nchi, lakini kwako wewe mkazi wa mwambao wa pwani, tarajia rasharasha za mvua katika sehemu chache. Hujambo na karibu kwenye utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Tilio Marco. Maeneo ya Kisii na Narok leo usiku kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Tukiangazia jinsi hali itakavyokuwa kesho asubuhi, ni kwamba vipindi vya jua vitatawala katika maeneo mengi ya nchi kuanzia kaskazini mashariki, maeneo ya Mandera, Garissa, Wajir na Isiolo. Maeneo ya Rift Valley pia kunatarajiwa kuwa na vipindi vya jua. Maeneo ya magharibi ya nchi kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu. Mwambao wa pwani hasa katika kaunti ya Mombasa kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache na kupisha vipindi vya jua. Nyakati za alasiri, vipindi vya jua vitaendelea kushuhudiwa katika maeneo mengi ya nchi kaskazini mashariki na maeneo ya ziwa Turkana. Maeneo ya Kisii na Narok kutaendelea kushuhudia rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Maeneo ya Nyeri kunatarajiwa kuna rasharasha za mvua katika sehemu chache na kupisha vipindi vya jua. Mwambao wa pwani kutakuwa na hali ya mawingu. Tukiangazia viwango vya joto ni kwamba kaunti ya Mandera itanakili kati ya nyuzi 35 na 22. Maeneo ya Lodwar kutanakili kati ya nyuzi 36 na 22. Kaunti ya Nairobi tunakili kati ya nyuzi 26 na 15. Na mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa, hadi kesho majaliwa yake Maulana, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika ngazi za kimataifa. Uwe na usiku mtulivu.